Yes, najua kwamba ushawahi kujiuliza kuhusu Halloween, sherehe ambazo zinafanyika nchini Marekani, lakini sasa hivi zimeingia Afrika, Asia na sehemu mbalimbali duniani. Nazungumzia masuala ya Europe kwa sababu asili ya sherehe hizi, I mean festival ambazo zinaazimishwa kila mwaka hususani mwishoni ama kati ya mwaka hivyo, wamekuwa watu wanasherehekea sana sikukuu ambazo zinaitwa Halloween. Sasa specifically today nimekuja hapo kukuelezea kuhusu masuala mazima yanayohusiana na hizi sherehe za Halloween. You already know guys, ni kwamba tupo kwa ajili ya kukuweza, I mean kukufahamisha kuhusu matukio mbalimbali, habari mbalimbali ambazo zimekuwa zinatokea duniani. Sasa kikubwa ambacho kinaendelea ni kuhusu hizi sherehe za Halloween ambazo zimekuwa zina take over barani Afrika, zimekuwa zinaingia Afrika. Sasa mengi yanazungumzwa na wapo ambao wamekuwa wanasherehekea, wana celebrate kuhusu hizi sherehe, lakini hawajui kwamba in and out, in and out, kwamba madhara ama je, wanasherehekea kitu gani? Kuna wengine ambao wamekuwa wanafuata mkumbo kwa kufuatilizia hizi sherehe, I mean, wana adapt new culture, new ideas, new customs bila ya kufahamu kwamba what's going on. Sasa karibu sana katika Fim Online, sisi tunakujuza kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani kuhusu science and technology, masuala ya tech, lakini pia masuala ya issue mbalimbali. Sasa kupitia lugha yako maridhawa kabisa ya Kiswahili utaweza kufahamu kuhusu maana halisi ya Halloween. Je, kwa wale ambao wanasherehekea sikukuu za Halloween huwaga wanaazimisha nini? Cha kwanza ningependa zaidi kufahamisha kwamba kwa yule ambaye afahamu, hizi ni sikukuu ambazo kwa Marekani ama Europe waga wanavaa vitu vya kutisha, yani wanavaa midoli ama maski ambazo zinatisha, na kuna wengine ambao wamekuwa wanavaa entire body, kwamba wanavaa nguo ambazo za kutisha. Kwa hiyo maana halisi ni I mean, spiritually tunasema kwamba watu ambao wanasherehekea sikukuu za Halloween ni watu ambao mapagani, ambao hawaamini existence of God, kwamba ni watu ambao hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia chini ya kiongozi wa sherehe hizi anaitwa Samhain, ambaye yeye ni founder wa sherehe, amini sikukuu, amini festival za ili swala linaitwa Halloween. Sasa kwa yule ambaye anasherehekea ama anafata mkumbo ambaye anatokea hapa Afrika, inabidi aweze kuelewa kwamba watu ambao wanafuatilia hizi sherehe za Halloween ni watu ambao ni non-believer. Tunasema kwamba ni mapagani, watu ambao wasioamini kuhusu existence of God, they don't do believe, hawaamini kuhusu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni watu ambao wanamfuata huyu kiongozi anaitwa Samhain ambaye yeye alianzisha hizi sherehe kwa ajili ya kuazimisha imani yao, kwa sababu tunasema ni before Christ, before Jesus, kwamba kabla ya ujio wa Yesu kulikuwa kuna jamii ancient kabisa, kwa ancestors wa way back ambao wao walikuwa wanaabudu masanamu, wanaabudu ghost, mizimu, walikuwa wanasherehekea hizi Halloween kama kuazimisha wale utamaduni wa kusema kwamba hivi ndugu zetu waga wanarudi, nafsi zinarudi, zile dead body, miili ya wafu ilikuwa inarudi kila baada ya mwisho ni mwa mwaka. Lakini pia walikuwa wanaamini kwamba baada ya kuvuna sio kumshukuru Mwenyezi Mungu, bali walikuwa wanasherehekea katika njia hizi za mizimu. So kwa wewe brother and sisters ambaye umekuwa una experience situation kama hizi na umekuwa una engage kwa namna moja ama nyingine kuweza kucelebrate katika hizi sherehe za Halloween, basi nikwambie tu kwamba hizi sio culture za Kiafrika, lakini pia ni katika spiritual zinakutoa katika mfumo wako kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanaamini katika culture za Halloween, ni wale tu ambao wamekuwa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, wakiamini katika mizimu, wakiamini kwamba hakuna adhabu ya kaburi, kwamba hakuna life after death, bali tu ni kwamba baada ya mtu kufa basi nafsi yake inakuwa inatembea tembea inarudi. Lakini kwa wale ambao wanaamini katika dini, wanaamini kwamba kuna maisha, there is life after death, kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha kwamba baada ya kifo basi kuna sehemu ambazo ni salama kabisa, mtu atakuwepo, aidha atakwenda katika hellfire ama atakwenda katika mbingu, nasema kwamba katika pepo ya jehanamu ama katika heaven. So unaweza kuona kwamba hizi ni tafsiri kwa wale ambao wanaamini, lakini kwa wale ambao hawaamini ni watu ambao wanasherehekea hizi sherehe za Halloween. Sasa niambie guys, kwa uelewa wako wewe ulikokuwa unaamini vipi kwamba katika hizi sherehe, lakini pia je, zina negative impact katika jamii za Kiafrika? Kwa sababu wa China nimeona wajuzi katika maadhimisho ya sherehe za Halloween, China waliweza kutengeneza ile strict prohibition.
Wali prohibit masuala haya ya kusherehekea hizi sikukuu za Halloween. Lakini kwa Tanzania nimeona kuna wasanii baadhi ya macelebrity hapa Tanzania kama vile Gigy Money na baadhi ya mastaa wakiwa wana celebrate hizi sherehe za Halloween. Lakini kwa namna moja na nyingine kumekuwa na tabia ya nchi za Kiafrika wana adapt baadhi ya culture kwa tamaduni zetu kuweza kuasiliwa na culture zingine kama vile masuala ya happy birthday, watu wakicelebrate happy birthday ni sio tamaduni yetu, lakini imekuja then ime take over right now. Na pia masuala ya Halloween imekuja na nao inaanza ku take over katika jamii za Kitanzania. Na pia tumeona kwamba vingi vinazungumzwa kuhusu hizi sherehe na the way ambavyo watu wanazipokea, imekuwa sio picha nzuri, lakini ndio hivyo, tamaduni zinakuwa zinaambukizwa ama kuvamiwa na imekuwa kwa namna kama hiyo. Lakini kwa wewe mtazamaji ambao unaangalia hapa Fim Online ni kwamba Halloween sio culture ya Kiafrika, lakini pia unaweza kumepusha mwanao, jamii yako kiujumla kuweza kuescape, I mean kuavoid vitu kama hivi ambavyo vina hasara, vina negative impact katika community yetu ama jamii yetu. So ni some stuff like that guys. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje kuhusu kile ambacho nimekuletea hapa, na wengi ambao walikuwa wananiambia kwamba tuzungumzie swala hili la Halloween na kuhusu kiongozi wao ambaye anaitwa Samahani, na je, maadhimisho haya kwa vipi na yana maana gani kwa wale ambao wasiokuwa wanafahamu. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia thanks for always coming back and watch my video guys, kwa kuja hapa na kuangalia video zetu. Thank you so much. Ciao.